Na timu yetu inapocheza uwanja wa Benjamin Mkapa, hamasa inakuwa kubwa kuhamasisha Watanzania kujaza uwanja, wakati mwingine kutoa hamasa kwa wachezaji.
Ndio.
Na sasa tunakwenda kucheza Ivory Coast, ni mbali sana na Tanzania. Labda pengine hizo kamati zina mchakato gani kuhakikisha kwamba labda pengine kutakuwa na fursa ya Watanzania kutoka Tanzania na kufika katika viwanja husika ambavyo Tanzania wanacheza, kwa sababu tumeona baadhi ya mataifa yameshaanza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kupeleka raia wao kwenda kushangilia timu zao za taifa.
Tunaendelea kufanya mazungumzo na kamati kamati na wadau wengine tuone namna gani ambavyo tunaweza kupata wadau kwanza watakaotuwezesha kama tunaweza kupata ndege itakayotuwezesha kusafirisha watu watakaokwenda wakati wa mechi za Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Limekuwa ni jambo ambalo limechukua muda mrefu kwa sababu unajua linaambatana na gharama, na gharama ni kubwa.
Na gharama, naam.
Sasa tunazungumza na wadau, lakini pia hii harambee tutaona itatupa matokeo gani.
Okay.
Ikituwezesha kupata hilo tutatangaza baada, kwa sababu tarehe 10 sio mbali.
Sio mbali.
Tunatangaza kwamba jamani, tunaandaa utaratibu huu, itakuwa ni hivi na hivi, wale watakuwa tayari, utaratibu utakuwa ni hivi na hivi. Lakini pia kuna wenzetu ambao wameendesha bahati nasibu, kuna wenzetu wa benki ambao pia nao waliweka utaratibu wa watu kujishindia tiketi za kwenda Ivory Coast.
Okay.
Hivi vyote ndani ya siku mbili hizi tutakuwa tumejua kina nani watakwenda, lakini wakati tunavisubiria hivyo tumeomba Watanzania walioko Ivory Coast wajitokeze kwa wingi wakati wa timu yetu itakapokuwa inacheza, kwa sababu pamoja na wachezaji 11, mchezaji wa 12 ni washangiliaji na sisi tunahitajika sana.
Timu inacheza. Ni mshabiki ya. Ndio.
Lakini pia tupo tutakaotoka Tanzania kwenda huko kulingana na utaratibu, lakini sasa hawa sio wengi, manake ni viongozi labda wa timu wa TFF na wachache pengine kutoka serikalini, wachache sana.
Kwenda kule. Ndio.
Sasa hatuwezi kwenda wengi, tunataka watu wengi zaidi watoke nje
Kwenye maeneo tofauti.
Mtoke nje.
huko waende wakashangilia timu.
Okay.
Lakini tunashukuru Mungu, mwitikio ni mzuri sana.
Mzuri ya.